Polisi katika kaunti ya Trans Nzoia wamewakamata washukiwa watatu wa uhalifu na kunasa bunduki tatu. Hii ni kufuatia operesheni ya kuwasaka wahalifu ambao wamekuwa wakiwahangaisha watu. Kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Nelson Taliti anasema hii ni mojawapo ya mikakati ya kudumisha usalama katika eneo la Trans Nzoia kufuatia visa vya awali vya wizi wa mabavu.
Ndio mojawapo ya hatua ambayo idara ya polisi imepiga katika kaunti ya Trans Nzoia ili kuhakikisha eneo hili ni salama, kwani katika siku za hivi majuzi kumekuwepo na wizi ya uwezi ambao wanatumia bunduki kuwanyang'anya wakazi wa eneo hili pesa kimabavu,
Mchana wa leo, na bunduki ya mwisho pia imekuwa recovered mchana wa leo. Upande ya Kamkuywa, yeye ndio alikuwa mastermind hiyo mhalifu ambaye amekamatwa leo ndiye alikuwa mastermind ya hiki kitendo yote, na hata kule imepatikana bunduki hiyo alikuwa ameficha mahali pa mijengo ili watu wasifikirie kitu inaweza kuwa hapo. Ile tungeweza kutoa tahadhari kwa wale ambaye wanamiliki bunduki kwa njia isiyostahili ni kwamba ukiwezekana warudishe kwa serikali, waserende bunduki hizo, na wasiposerenda wakipatikana, sheria inaruhusu polisi kutumia bunduki ili waweze kuipata hiyo.
Huku maafisa wa usalama wakiwataka wananchi pia kuhakikisha wanashirikiana na polisi kuwaleta katika mkono wa sheria wale ambao wanatekeleza wizi huo wa kimabavu. Kushikwa kwa bunduki tatu na wahalifu hao huenda ikawapunguzia uoga wale ambao wanawekeza katika eneo hili. Kutoka kwangu mimi ni Collins Shitiabai,